Songwe hoye! Ngwala hoye! Mamba hoye! Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Waziri wa Madini, naomba niseme itifaki imezingatiwa kutokana na muda tulionao, na pia kwa niaba ya bodi ya Mamba, kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Royal John Lianga, ni mmoja wa wakurugenzi wa kampuni ya Mamba ambayo ni kampuni ya ubia ambayo inamilikiwa na kampuni mbili kama alivyosema REA, watu wa PIC pamoja na serikali. Niseme serikali katika kampuni hii ya Mamba inamiliki asilimia 16 na wenzetu PIC wanamiliki asilimia 84. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme kama alivyosema mtangulizi, majadiliano kati ya kampuni ya PIC pamoja na serikali yameanza muda mrefu kidogo. Yalianza toka mwaka 2018 na tunashukuru Mungu, mwezi wa 4 tarehe 17 tuliweza kumaliza majadiliano kati ya serikali na kampuni ya PIC. Na nipende kusema mimi nikiwa mojawapo wa bodi ya wakurugenzi wa hii kampuni ya Mamba, nimekuwepo kwenye hii kamati ya majadiliano ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan toka mwaka 2018 na bado mpaka sasa tunaendelea na makampuni mengine. Kwa maana hiyo, serikali ina mkono wake katika hii kampuni ya ubia ya Mamba. Tushangilie. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme kama alivyosema mtangulizi wangu, unapounda kampuni ili iweze kuanza kufanya kazi ni lazima utengeneze management. Na niseme zoezi la kutengeneza management upande wa bodi lilishakamilika, na jana, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikuwa na kikao cha kwanza cha bodi tumekifanyia hapa Ngwala.
Makofi mengi ya kutosha, makofi mengi.
Kwa maana hiyo kuna mambo mazito tuliyazungumza jana kuweka msingi wa uanzishwaji wa hii kampuni. Na nipende kusema katika hii kampuni ya ubia, kama alivyosema mtangulizi, serikali ina wakurugenzi wawili, alafu wakurugenzi upande wa pili wa wenzetu wa wabia wako watatu. Kwa hiyo kampuni ina wakurugenzi wa bodi jumla ya watano. Nipende kusema pia serikali itakuwepo kwenye zile nafasi kubwa za uongozi, management ya Mamba, ambazo zile nafasi kubwa tano serikali itakuwa na Watanzania wawili kwenye hiyo kampuni, lakini ikiwezekana zote tunaweza tukawa sisi Watanzania. Mamba oye!
Oye.
Kwa msingi hiyo manufaa makubwa yatapatikana kutokana na uwekezaji mkubwa wa madini haya ya rare earth hapa tunayatarajia, kwa sababu nipende tu kusema ukiachilia manufaa ya kikodi na manufaa mengine mengi, wananchi wa hapa watajumuika katika ajira mbalimbali na katika miradi mbalimbali itakayokuwa ikiendelea. Sasa nipende kusema wananchi, kwa niaba ya serikali, ingawa sisi sasa tuko kwenye jiko kuhakikisha mambo yanaenda vizuri, tuwaombe tuwape ushirikiano wenzetu wa Mamba hapa tulipo.
Makofi mengi ya kutosha.
Lakini pia niseme kwa sababu hata hivyo nikiwa katika kofia ya kuwa mkurugenzi wa Mamba, niko Wizara ya Fedha, ninashughulikia mipango ya kitaifa. Kwa msingi huo, Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeona mambo ambayo yanatakiwa msingi yanayotakiwa kuweza kuhakikisha kwamba mradi huu unatekelezwa. Hilo nitaondoka nalo na tutahakikisha kukaa na wizara zote ambazo zinatakiwa kushirikiana na kampuni ya Mamba kuhakikisha mambo yote yaliyotarajiwa hapa yanafanyika, mfano barabara, maji, umeme na kila kadhalika. Lingine pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, niziombe taasisi zote zinazohusika hasa katika masuala ya financial services, tuhakikishe sasa tunaleta huduma za kifedha hapa jirani. Tuhakikishe sasa tunaleta huduma za mawasiliano hapa jirani, ili tuweze kuhakikisha masuala yetu tuliyotarajia yaweze kukamilika, na hapo mwakani uzalishaji utakapoanza mambo yao yameshakamilika pasipo na vikwazo. Asante sana MC, naomba niishie hapo.
Asante jamani.